Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Baada ya salamu, kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini kumwombea rehma na amani Mtume Muhammad ali zake, sahaba zake na watu wote wema. Mtukufu Kadhi wetu wa mkoa wa Kigoma na mkoa wa Arusha, Shekhe wa mkoa wa Tabora,
Sheikh wa wilaya
Shekhe wa wilaya wa Tabora, samahani bwana, pengine ikawa dua ukawa pia shekhe wa mkoa,
ya Tabora.
Allahumma amin.
na vyo wenyewe haya hayana formula, unaweza kuangukia tu ukawa shekhe wa wilaya Tabora, Sheikh Shabani, Sheikh Ramadhani Shabani, pamoja na mashehe wote mlioko hapa, naomba na mimi nianze kutoa pole za dhati kabisa mzee wetu, kiongozi wetu na shekhe wetu Maali Qawi kwa kumpoteza mkewe siku chache zilizopita. Bila shaka ulikuwa wakati mgumu sana kwako, basi nakupa pole, lakini pia nakuombea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akujaze subra na akulipe thawabu unazostahili, na inshallah akukutanishe na mkeo siku ya Kiyama peponi, na ama ndugu wengine wote inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mimi Mwenyezi Mungu akupeni subira na inshallah asikutieni kwenye mtihani na majaribu kupitia maiti wetu huyu, na inshallah akulipeni kila la kheri. Maisha yetu ya duniani hapa ni maisha yenye rangi nyingi, lakini yote yanaishia kufa. Vyovyote utakavyoishi, yaani mwisho wake ni kufa. Na mimi siamini kwamba Mwenyezi Mungu anaweza kutengeneza kitu kikubwa kama mwanadamu chenye uwezo mkubwa kiishie kuoza kwenye ardhi. Kitu ambacho Mwenyezi Mungu amekisifu akasema, inna khalaqna walaqad khalaqna al-insana inna khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, tumemuumba mwanadamu katika umbile rasmi. Mwanadamu kapewa maumbile mazuri kiasi kwamba yeye mwenyewe akijitazama anajipenda.
Ukiona hivyo unaona mimi mzuri, mashallah. Kapewa mwanadamu akili kubwa ambayo inatengeneza mashine kubwa sana za ajabu. Mwanadamu anaipa amri saa itembee kwa jua kwa ilmu. Inasema wasakhara lakum ash-shamsa wal-qamar la tasjudu lish-shamsi wala lil-qamar wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna. Mwanadamu anaweza kulipa amri jua likaendesha vitu vyake. Mwanadamu kafanya ile kazi. Halafu mwanadamu ana uwezo wa kukumbuka kwa muda mfupi mno. Nasema walaqad yassarna alqur'ana lidhikri fahal min muddakir. Hii Qur'ani mimi nimefanya kuwa rahisi, lakini sio rahisi, Qur'ani ngumu, lakini mwanadamu anaimeza kwenye kichwa chake ili iwe kwake rahisi kukumbuka. Nimemwekea mfumo hachoki. Atamwambia kwamba wadhkur fi kitabi ma wadhkur wadhkur, wakumbuka. Na hakuna kazi kwenye kukumbuka, ni kukunja labda sura kidogo tu hivi na jambo linakuja, hata jambo la miaka. Hii mashine ya ajabu ambayo Mwenyezi Mungu ameiumba, halafu akaiwekea ilmu kwenye kichwa chake mwanadamu, akatupiwa mle vitu vizito. Mwenye asema Arrahmanu allama alquran khalaqa alinsan allamahu albayan. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwingi wa rehma ndio kamuumba mwanadamu, kamfundisha, kampa ilmu, kampa vitu chungu mzima. Mzee yoko pale anaangalia simu, usizibi, angalia, unaangalia simu. Ile simu mwanadamu kapewa uwezo na Mungu, kaifanya inaweza kuweka hela. Unasema kaifanya mwanadamu hiyo simu ni tochi, kama kuna giza unawasha, au sio? Calculator unaweza kupiga hesabu, unajua, unaweza kuandika barua, wala uhitaji posta kama zamani. Sisi wakati tunakuwa lazima ununue stempu, bahasha, upate na karatasi na kalamu. Nilikuwa mwandishi wa wazee zamani, hata vitabu vya dua ni vingi nimeandika vya mashauri zetu. Alikuwa mzee mmoja hapa anaitwa Abdallah Mama. Abdallah Mama. Eh? Kwa mimi naandika. Sasa unakwenda kuandika barua, ila iwasili barua bwana, salamu nyingi sana za kufikia ule uko ulipo kama mchanga wa pwani. Unaandika ile barua, unatuma kwa posta, unakata steam, unatoka hapa labda siku tatu Dar es Salaam, fika Dar es Salaam hamishio posta ya Temeke, ya siku ngapi toke pale yende Ilala kauni wapi, mwenyewe anaipata wiki mbili tatu. Mwanadamu siku hizi hadi chaka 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 safari, hakuna lawama. Siku hizi nipeleke barua yangu Dar es Salaam, bana, mimi nakaa Mbagala, niende Dar es Salaam, wewe unajua Dar es Salaam bana, kubwa au Mwanadamu kapewa maarifa hayo na Mungu. Mwanadamu amepewa maarifa ya kumpasua mwanadamu mwenzie akamtoa vimba. Kama kuna kiungo kimeoza akatolewa. Shemeji yangu mmoja kabadilishwa figo juzi, kaka yake mke wangu wamemtoa figo na mtoa nyingine. Elimu ya juu kabisa kapewa mwanadamu. Sasa ubora huu wa mwanadamu kwenda kuishia kuoza haiwezekani, kwamba mwisho wako wewe ni kwenda kuoza pamoja na hiyo elimu. Mungu afanye upuuzi huu, maana yake kuna maisha mengine, na ndio yanayotupa utulivu sisi, kwamba hata ukifa kuna mahala wewe unakwenda. Ndio maana hata ukifiwa na mke unahisi kabisa kwamba baadaye utakutana naye. Kufa unajua kwamba ni Muislamu akiingia peponi basi atakuwa kiwango kule peponi. Sasa haya ni mambo makubwa sana ambayo tumepewa zawadi na Mungu, lakini kupitia zawadi hizi adhana. Kwa hivyo, Mheshimiwa Kadhi, mimi nataka nikutie moyo kwamba haya maisha yako na kesho pia yako, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inshallah atawakutanisheni huko peponi. Na kubwa kwa sisi ambao tuliopo hapa, na sisi ni kujitayarisha kwamba kama tukapoteza mke, na wewe unaweza kupoteza mke bila mtoto au ndugu au ukapotea mwenyewe, yote yanawezekana. Kwa hiyo ni vizuri kukaa katika mkao mzuri ili uweze kufaidika. Innal ladhina amanu wa amilu salihati ulaika hum khairul bariya. Mungu anasema, hakika watu wote walioamini Mwenyezi Mungu na wakafanya mambo mazuri, yote haya yanaenda pamoja. Ukiwa na imani ukawa pia na matendo mazuri. Imani peke yake haitakufaa, au matendo mazuri peke yake hayatakufaa, na lazima uchanganye, uwe na imani na ufanye matendo mazuri kupitia imani hiyo, na sio imani zote. Unaweza ukajichanganya ukadhani kwamba imani yoyote tu. Imani yetu ile ile ya Kiislamu, inna dina inda Allahi Islam. Bila shaka dini sahihi inayokubalika mbele ya Mwenyezi Mungu ni dini ya Islam. Kwa hiyo waman ibtagha ghaira alislami dina falan yuqbala minhu, mtu yoyote atakayeamua mfumo wa kuishi nje na huu wa Uislamu, kila atakachokifanya mle akili haikubaliwi. Ah, bana mimi na imani na nini bana, sisi tutakutania mbele huko, yaani sisi wote tuna hizi lugha, hata naanza kusikia kwa mashehe sasa, huyu shehe sawa, kuna kitu tu huko, hii ni njia tu, unaweza ukaenda huku ukaenda huku unakutana kule kule, hamna, lazima uwe Muislamu.
Unafahamu? Nje ya hiyo haikubaliki. Kwa hiyo ukishakuwa Muislamu wewe ukaamini ule Uislamu vizuri, ukafanya na mambo sasa ndio sawa, ndio anasema unapata hiyo sharafu ya kuwa mtu bora. Nje hapo utaitwa wapi bana? Hauwezi kupata. Na sisi tunaamini wewe ni mtu mwema, wewe ni Muislamu na unafanya amali nzuri. Uzuri ibada zetu si za Kiislamu hazina kificho. Kuna swali watu wanajua jamaa wa bana swali. Au swali watu wanajua swali. Yaani wanajua kabisa kwamba haswali.
Aswali.
Hakuna siri. Bana jamaa anatoa mzigo, kwa sadaka hodari watu wanajua. Maka wapi majini? Wala hakuna shimo la kwenda kutumbukiza sadaka. Lazima wape watu wenzako mzigo. Watu wanajua jamaa anatoa. Wala hakuna amali ya siri katika Uislamu kwamba hii amali naifanya mimi mwenyewe, uongo. Lazima waambie nataka kuswali msikitini. Wewe na mimi shekhi nitasema nyumbani, aimo.
Na.
Nenda. Kwa hiyo unajulikana kabisa huyu mtu mwema au huyu ni mtu mbaya. Watu wanakujua kabisa. Na watu wanajuaga kila kitu. Hata kikaa kimya kabunyewe wanajua kwamba huyu hatoshi.
Hamna.
Hatoshi. Kabisa. Kwa sasa tunaishi kwenye ulimwengu huu na tunaonana.
Na.
Umefahamu? Kwa hivyo Sheikh mimi nimesema nikupe pole. Nije nikupe pole na kutie moyo kwamba inshallah usihuzunike. Hili jambo limepita kwako na litapita kwa watu wengine, limepita kwa watu wakubwa zaidi, ufahamu? Na si jambo kwamba ndio limekusikia wewe mwanzo. Kuna wengine mashehe wakubwa wakubwa imewakuta. Wengine wamekufa hawana hata watu. Sheikh Hussein bin Abdullah mkufa hana mtu. Na mke wake mwisho alitoa kwa kuchungulia. Bwana uhuru leo anachungulia bendera inapanda. Ale nenda huko. Nitie fujo hapa. Au sio? Watu wa kheri. Wengine wakasema mimi sio wenzangu. Kina Imam Nawawi. Alikuwa anakunywa maji mara mbili kwa wiki. Chakula anakuja mara anakula siku tatu tu chakula. Na kila ni lukma, lukmatain au thalath. Na kutoka mwenyewe kidogo kidogo. Sio kanyaga kama ya pili. Wakati kidogo na kwa mwembamba. Hapo. Yeye kazi yake kuandika. Sheikh, siku zinakwenda mbona hujaoa? Sasa nimesahau. Mtu kasahau kuoa. Sahau bana. Kamaliza maisha yake. Kwa hiyo kutia moyo Sheikh kwamba inshallah Mwenyezi Mungu atie subira sana na inshallah pia Mwenyezi Mungu amtie katika njia nzuri ya kwenda peponi. Na inshallah ampokee kwa maul wardi na akanywe kwenye ile haudhi ya Bwana Mtume. Lakini pia ni kushukuru sana kwa haka kamtindo kwa kufanya hikma baada ya maghrib. Yaani mambo ya pwani huko, mambo ya Mombasa huko, hapa ndio umeingiza sasa hivi kwamba tunaweza tukafanya dua za maiti wetu Qur'ani na nini baada ya maghrib. Safi. Mchana mnafanya mambo yenu na nini na nini, magharibi mnakutana mnafanya dua. Mungu atulipe kheri. Ni kamtindo kazuri na watu waige. Usiku hauna mambo mengi. Wala kule mambo hey man, piga fata haraka haraka tuondoke hapa.
Hapa ni taratibu.
Hapa ni mambo yamekwenda vizuri, yamekwenda na hatutoki majasho, tunazungumza pole pole. Basi hayo yalikuwa ya kwangu. Sheikh anasema hivi, Na nimesema kiasi nilichojaliwa, na sauti yangu kama unavyosikia imekaa vibaya kwa sababu siko vizuri pia vile vile, kwa kweli siko sawa sawa, naumwa, hali yangu haiko vizuri sawa sawa, toka tumepata mtikisiko kidogo umeniumiza. Sawa, Sheikh Talha alikuwa ni ndugu yangu, lakini rafiki yangu, kama nilivyosema pale, na alikuwa msaidizi wangu, na hata kama kuna jambo nataka nifanyie, nimwambia fanya. Bwana, kuna hili na hili watu wanafanya, anafanya kwa uhakika na kwa uaminifu mkubwa. Nakwenda Dar es Salaam na kanyaga wakati mwingine miezi 5. Unakuta safi, mwingine ukampa unakuta chini, unaweza kuta na ushio wenyewe mkoa umekwenda. Napigia watu. Kwa hiyo wakati mwingine ile na nimekaa naye kwa muda mwingi, Shetani nimekaa naye kwa ni mdogo wangu, lakini tumekaa naye kwa muda mwingi na tumesafiri, tumeenda maeneo mbalimbali duniani na pamoja naye. Sasa wakati mwingine ikiingia ile hisia inaniumiza. Hata nilikuwa naambia ndugu zangu, sasa hii si uamuzi wa Mungu, naenda kubisha. Bwana mzee Mungu, nini tena bwana? Hapana. Na Uislamu si utaukosa.
Naam.
Bora nipokea tu kwamba hivi ndio ameamua Mwenyezi Mungu, sawa. Na ni mtu tu kama watu wengine. Aisingetokezea kwamba akaishi maisha yote alikuwa na wama ja'alna libashari min qablika al-khulda afa in mitta au mutta fahumul khalidun. Angekaa tu mpaka muda fulani pia ange expire, huwezi ukakaa. Nani anaweza kuwa miaka 200? Nilisoma kituko kwenye, kuna mtu kanitumia kwamba India kuna bwana mkubwa mmoja amekwenda mahakamani ana miaka 176 kwamba anaomba mahakama itoe hukumu ya kuuawa kwa sababu mauti yamemsahau. Mauti yamemsahau, yeye kula tu. Lakini nikasema nini shida? Ni wazi kwamba Mungu akulipe kila la kheri.
Amin.
Basi maelezo yangu kwa kifupi ndio hayo. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri na tuondolee kila la shari, na Mwenyezi Mungu atukirimu kheri zake, atutilie baraka zake, aubariki watoto wetu, awatie fahamu kwenye masomo, awafanye kuwa wema ambao wanawafaa Waislamu na Uislamu.
Amin. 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 Amin.
Asitujalie watoto waovu ambao hawawasikii wazazi wao.
Amin. Amin.
Waliyadhu billah, wengine wanaweza kuwa wanawapiga wazazi wao, wengine mashehe. Yuko shekhe mmoja mimi namjua, kampiga baba yake mzazi ule wapi Burundi. Mzee anakimbia kata jeti, nyanyuka piga kabali shekhe kabisa, silana hiyo. Sasa kupata mtoto hivyo nini? Si bora huyo hauna hata mzazi. Kwa Mwenyezi Mungu atutie baraka.
Amin.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Kesho tutakuwa na dua baada ya asr msikiti Baraza, na kwa maelekezo ya Maali Kadhi ni kwamba adhuhuri itakuwa hapa kesho, na watu ndio sisi hawa hatugawanyi kazi. Kwa hiyo kesho tuanze hapa adhuhuri, tumaliza hiyo dua alasiri, tumalize pale kwa rahmatullahi alayhi Sheikh Talha, pumzike basi, maisha yaendelee. Hatuwezi Au sio? Assalamu alaikum warahmatullahi.
Naam, huyo alikuwa ni Sheikh wa mkoa Sheikh Hassan bin Wahibu Hassan Kiburwa. Hawezi kusimama akaongea ukaacha kufurahi, haiwezekani. Yaani lazima utafurahi. Inshallah, Mungu akujalie kila la kheri. Naam, sasa wale vijana nendeni mkaandae. Watu msiondoke, msiondoke, kipo kilichoandaliwa kwa ajili yenu. Vijana wa taadhibu, wale mlioteuliwa, fanyeni haraka kidogo, ili mashehe wapate fursa ya kupumzika.